Hello, karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Mswahili Halisi. Kama ni mgeni katika chaneli hii, fanya kusubscribe na kuweka on notifications ili kila kitachojiri uweze kukiona mapema kabisa kama sio wa kwanza. Video hii ikiwa ni ya mwanzo kabisa katika chaneli hii, inatufungulia mwendelezo wa video za mafunzo ya kompyuta kwa vitendo ambayo yatakuwa yakitolewa hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya Mswahili Halisi. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kuwa lugha itakayotawala darasa letu ni lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Kwa hiyo huhitaji kukaa na kamusi wala Google Translate, tutakutafunia kila kitu. Bila kupoteza muda, leo tutaanza kuangalia mambo yafuatayo. Kompyuta ni nini? Kazi za kompyuta, viunda kompyuta na aina za kompyuta. Tunaposema kompyuta ama tarakilishi kwa lugha yetu ya Kiswahili, si kitu kingine bali ni mashine, kifaa au chombo cha kielektroniki chenye uwezo wa kupokea na kukusanya taarifa, yani data, na kisha kuzishughulikia kulingana na kanuni za programu ya kompyuta inayopewa, yani maelekezo. Kifaa hiki hufuata hatua za kimantiki katika kazi hii. Hapo hutoa matokeo ya kazi hiyo na namna ilivyoendeshwa pamoja na kutoa matokeo ya kila kilichofanyika, yani kinachoonekana kwa haraka. Kwa maneno mengine tunaweza kusema kompyuta ni chombo cha kielektroniki chenye uwezo wa kupokea data, kuzifanyia kazi, kutegemeana na maelekezo iliyopewa, kisha kutoa taarifa zilizokwisha fanyiwa kazi na kuwekwa katika mpangilio mzuri tayari kwa matumizi na kuzihifadhi katika memory. Tukitazama maana hizo za kompyuta, hizo nilizozitaja na nyingine nyingi ambazo zipo, tutakuta kuna maneno mbalimbali mageni ambayo ni muhimu katika maana hizo. Kwanza kuna neno data. Data ni taarifa zinazopokelewa na kompyuta. Tunaposema data, hizi ni taarifa zinazopokelewa na kompyuta na kushughulikiwa na kuhifadhiwa na tarakilishi kwa matumizi ya baadaye. Kwa mfano, sauti, picha na kadhalika. Hizi tunaita ni data ambazo huchukuliwa na kompyuta na kufanyiwa kazi na kisha kutolewa taarifa nyingine. Pia kuna neno kama program. Tunaposema program, tunamaanisha ni mkusanyiko wa maagizo ambayo yanaweza kutekelezwa na kompyuta ili kufanya kazi maalum. Programu ya kompyuta kawaida huandikwa na mtu aitwaye computer programmer katika lugha ya program ama programming language. Tutakuja kuona baadaye nini programming language ambazo zinatumika kutengeneza programu mbalimbali za kompyuta na programa hasa ni nani. Pia tunakuta kuna neno information. Information ni taarifa zilizotolewa na tarakilishi baada ya kufanyiwa kazi. Kwa hiyo information ni taarifa zilizokwisha chakatwa na tarakilishi. Mfano, sauti itokayo kupitia speaker, picha zinazoonekana kwenye screen, zile tunaziita ni information. Lakini pia kuna neno kama instructions. Tunaposema instruction, haya ni maelekezo yanayopewa tarakilishi ili ifanye jambo fulani, mfano kucheza video, kufungua folder na kufanya kazi nyingine. Haya ni maelekezo ama tunasema ni amri ambazo kompyuta inapewa, ndizo tunaita instruction. Kazi za kompyuta. Kulingana na definition mbalimbali za kompyuta, tunakuja kuona kompyuta inafanya vitu vikuu vitano ili kukamilisha kazi zake. Ya kwanza ni kupokea data. Na tumesema data ni taarifa ambazo kompyuta huzipokea ili kuzifanyia kazi. Kazi ya pili ni kuchakata data. Hii kwa lugha ya kigeni tunaita ni processing. Na kazi hii hufanywa na processor ya kompyuta. Tutakuja kuona processor ni kitu gani kwenye kompyuta. Lakini kwa ufupi tunaweza kusema processor ndiyo ubongo wa kompyuta. Tatu ni kuhifadhi data katika memory. Memory ni kitu gani? Tutakuja kuona mbele ya somo letu. Kazi ya nne ni kutoa taarifa zilizo tayari kwa matumizi, ambazo hizo taarifa zinazotolewa tunaziita information. Kazi ya tano ni udhibiti na uongozaji wa kazi zote nne zilizotangulia, yaani kazi ya kupokea data, kuchakata data, kuhifadhi data na kutoa information. Kazi zote hizi hudhibitiwa na kompyuta yenyewe. Vijenzi vya kompyuta. Vijenzi vya kompyuta ama components of a computer viko viwili. Cha kwanza tunaita hardware na cha pili tunaita software. Hardware inakusanya sehemu ya kompyuta inayoweza kugusika, yaani tunaweza kushika kwa mikono yetu tukitaka. Mfano, mouse yani kipanya, keyboard, monitor screen, speaker na vinginevyo ambavyo tunaweza tukavigusa. Wakati software ni sehemu ya kompyuta isiyoweza kugusika, ni untouchable. Software ni mkusanyiko wa taarifa na maelekezo yaliyo katika mpangilio ambapo taarifa hizo zinaweza kufanya kazi na hardware za kompyuta. Ama kwa kifupi tunaweza tukasema software ni maagizo ambayo yanaiambia kompyuta nini cha kufanya. Software inajumuisha seti nzima ya mipangilio na taratibu zinazohusiana na utendaji wa mifumo ya kompyuta.